Tofauti na jinsi unavyosikia kwenye hadithi, nyumba yetu haikuwa na ukosefu wa kitu chochote. Baba yangu, Mzee Isaya, alikuwa mmoja wa matajiri wakubwa katika wilaya yetu. Sio utajiri wa mali za magari ya kifahari au nguo za gharama kubwa, bali utajiri wa mashamba makubwa ya kahawa na mkonge na mifugo mingi iliyofunikwa na malisho marefu ya kijani. Hali hii ilifanya familia yetu kuwa na heshima na wivu kutoka kwa wengi. Nilikulia kwenye mazingira ya anasa ambapo chakula bora, elimu bora na maisha mazuri yalikuwa sehemu ya kawaida ya kila siku. Baba alikuwa mzee mwenye busara, mwenye kauli chache, lakini kila alichokisema kilikuwa na uzito wa dhahabu. Alipenda kutoa mafunzo kwa vitendo, na ndiyo maana alitushirikisha sisi watoto wake wanne katika shughuli zake za mashamba. Tulijifunza kulima, kupanda na kuvuna. Lengo lake lilikuwa kutuandaa kwa ajili ya maisha baada yake. Kwa bahati mbaya, lengo hili ndilo lilogeuka kuwa chanzo cha uhasama na chuki ya milele kati ya ndugu zangu. Mimi Isaka nilikuwa wa kwanza kuzaliwa. Kisha akaja Musa, mjanja na mtafuta njia fupi. Baada yake kulikuwa na binti mmoja tu, Sara, mkimya na mpole kama upepo wa jioni. Wa mwisho alikuwa Yakobo, kijana jasiri na mjuaji wa mambo, lakini alishindwa kujua mahali pa kuanzia. Tofauti zetu za tabia zilionekana wazi tangu utoto. Na ingawa baba alijaribu kututendea wote sawa, macho ya wivu na tamaa ya mali yalianza kuchipuka kama magugu. Siku moja baba alituita mbele yake na kwa sauti nzito alitoa maneno yaliyochora hatima yetu. Alisema, "Wana wangu, nimekuwa na nyinyi na nimewafundisha kila kitu nilichojua. Lakini sasa naanza kuzeeka. Nimekuwa nikijenga milki hii kwa ajili yenu. Nataka kuigawanya mkiwa hai, ili mimi mwenyewe nishuhudie jinsi mtakavyoiendeleza." Maneno haya yalitufanya tuangaliane kwa mshtuko. Kila mmoja wetu alikuwa na matarajio tofauti na sura za tamaa zilianza kujitokeza waziwazi. Musa alitabasamu kana kwamba alijua nini kitatokea. Sara alishusha macho akijua kuwa kama mwanamke hakutakuwa na mengi kwake. Na Yakobo alitazama kote kwa mshangao kana kwamba haamini kile anachokisikia. Baba alianza kuelezea mpango wake. "Isaka, wewe ndiye wa kwanza na ndiyo umekuwa na mimi muda wote. Nitakupa shamba la kahawa lililoko karibu na mto. Lina rutuba kubwa na lina mavuno mengi. Musa, wewe umekuwa na akili ya haraka. Nitakupa shamba la mkonge ambalo linahitaji ujanja na mikakati ya kibiashara. Sara, wewe ni binti yangu pekee. Nitakupa mashamba mawili ya mahindi na shamba moja la miti ya matunda. Na Yakobo, wewe bado ni mdogo, nitakupa shamba la mpunga." Mpango huu ulionekana wa haki kwa wengi. Kila mmoja wetu alipewa sehemu yake ya urithi. Lakini kwa macho ya Musa, mpango huu haukuwa wa haki hata kidogo. Alijiona kuwa anastahili zaidi. Alinifuata baadaye na kuninong'oneza kwa sauti ya hasira, "Isaka, unajua shamba ulilopewa wewe lina thamani zaidi ya kuliko ya yote. Baba hakukutendea sawa na wengine. Hili sio sawa." Nilijaribu kumtuliza kwa kumwambia kuwa sisi wote tunahitaji kuungana na kuendeleza urithi wa baba, lakini hakunisikiliza. Alikuwa tayari amejaa hasira na wivu. Hofu ilianza kunitawala. Nilijua kuwa urithi ulikuwa kama upanga wa pande mbili, wenye uwezo wa kuleta ustawi na maendeleo au kuleta maangamizi na uharibifu. Maneno yake yalitupatia zawadi, lakini pia yalipanda mbegu ya chuki na uhasama kati ya ndugu zangu. Siku chache baada ya baba kugawanya mali zake, mambo yalianza kubadilika. Tulikula chakula kwenye meza, lakini hatukuongea tena. Tulionana, lakini hatukusalimiana tena. Kila mmoja wetu alikuwa akilinda mali yake na kumtazama mwenzake kwa mashaka. Hofu yangu ilikuja kutimia siku chache kabla ya kifo cha baba. Musa alikuja na hati za mashamba akidai kuwa baba alibadili mawazo na kumpatia shamba la mpunga la Yakobo. Yakobo ambaye alikuwa mbali na nyumbani kwa ajili ya masomo yake, hakukuwa na habari yoyote. Ilikuwa ni ulongo uliopangwa kwa makini, ulioandikwa kwa herufi bandia na kutiwa saini. Nilijaribu kumwambia baba, lakini alikuwa tayari mgonjwa na hakuwa na nguvu za kuongea. Hii ndiyo ilikuwa mwanzo wa mwisho wa familia yetu.
Siku chache baada ya baba kuaga dunia, kifo chake kilituleta mshtuko mkubwa. Sio tu kifo cha baba, bali kifo cha familia yetu. Mazingizi yaligeuka kuwa uwanja wa vita. Siku ya kumzika baba, Yakobo alifika. Alipojua kilichotokea, machozi yake ya huzuni yaligeuka kuwa machozi ya hasira. Hakutaka kusikia kitu chochote kuhusu urithi. Alitaka tu kumpa baba yake heshima yake ya mwisho. Lakini kwa bahati mbaya, hatukumpa heshima hiyo. Baada ya mazishi, ugomvi wa urithi ulijidhihirisha. Musa alidai mali zote akitumia hati za uongo. Mimi Isaka nilijaribu kupambana, lakini nilikuwa peke yangu. Hapo ndipo nilipojua kuwa familia yetu haikuwepo na kwamba urithi wa baba ndio ulikuwa chanzo cha maangamizi yetu. Huku ndiko ulikuwa kifo cha baba, sio tu kimwili, bali pia kifo cha matumaini, upendo na udugu.
Upepo baridi uliendelea kuvuma kwenye mazingira yetu, ukibeba unyevu wa maombolezo na harufu ya ardhi iliyochimbuliwa. Sauti ya maombolezo ilififia polepole, ikibadilishwa na ukimya mzito uliojaa shaka na hofu. Kila mmoja wetu alirejea kwenye nyumba yake, akilinda mali yake kana kwamba ulikuwa usiku wa mwizi. Musa alijifungia nyumbani kwake, akificha hati bandia alizotumia kumuibia Yakobo. Alijua nilikuwa na mashaka naye, na macho yake yalikuwa yamejawa na hofu na hatia. Hati zake bandia zilikuwa zimenyima Yakobo uhalali wa kumiliki shamba lake la mpunga. Hata mimi, Isaka, nilijikuta nikitafakari juu ya maneno ya baba. Alikuwa ameugawanya urithi wetu, akiamini kuwa alikuwa anatutengenezea maisha bora, lakini badala yake alikuwa amepanda mbegu ya chuki na uhasama. Niliwaza, kama hangefanya hivyo, je, tungekuwa tumekaa pamoja kama familia? Majibu hayakuwa rahisi. Siku chache baadaye, Yakobo alirudi kutoka shule, macho yake yakiwa yamejaa hasira na machozi. Alijua ukweli, alijua Musa alikuwa amemdhulumu. Alinifanya nimwonee huruma na nilijaribu kumshawishi aache mambo yaendelee na aishi na yale yaliyokuwa yamebaki, lakini Yakobo alikuwa na msimamo. Alitaka haki, alitaka shamba lake. Ugomvi ulianza. Yakobo alikwenda kwa Musa akimtaka amrudishie shamba lake. Musa alikataa, akidai kuwa alipewa kisheria. Sauti zao zilienea katika mtaa na majirani walianza kujitokeza wakishuhudia ugomvi wa familia ya Isaya. Wengine walifurahi kuona matatizo yetu na wengine walitupatia pole kwa unafiki. Giza la usaliti na ugomvi lilitanda katika mtaa wetu. Nilijaribu kuingilia kati, lakini walinikataa. Nilijaribu kumwambia Yakobo aachane na swala hilo na tuendelee na maisha yetu, lakini hakuweza. Alitaka haki. Kitu ambacho nilikishindwa kuelewa ni kwamba kwa nini Musa alifanya hivyo. Hakuwa na haja ya shamba la Yakobo. Alikuwa tayari na shamba kubwa la mkonge na alikuwa tajiri. Jibu nililolipata ni kwamba Musa hakutaka mali, bali alitaka kunionyesha kuwa alikuwa na nguvu zaidi kuliko mimi. Alitaka kutumia ujanja wake kunishinda mimi, ambaye alikuwa mimi mtoto wa kwanza na msimamizi wa urithi wa baba. Alitaka kuonyesha kuwa yeye alikuwa mtawala. Siku ziliendelea kupita na ugomvi uliongezeka. Yakobo alikwenda kwa wazee wa mtaa akitaka wamsaidie. Wazee walijaribu kutatua swala hilo, lakini Musa aliwazuia, akidai kuwa walikuwa hawana uwezo wa kumzuia. Alijua wazee walikuwa na heshima na waliaminika, na kama wangeingilia kati, angeshindwa. Alikuwa na mikakati na ujanja na hakutaka kuacha. Wakati mwingine nilijiuliza, je, baba alikuwa na kifo cha kawaida? Nilijua kuwa hakuwa mgonjwa sana. Ni kweli alikuwa mzee, lakini hakuwa na magonjwa ya hatari. Kifo chake cha ghafla kilitia mashaka. Nilipokuwa nikifikiria juu ya kifo cha baba, nikajikuta nikikumbuka matukio ya siku zake za mwisho. Alikuwa amejifungia nyumbani akiwa na huzuni na majonzi. Je, alijua kuhusu hati bandia za Musa? Je, alikuwa na majuto?
Nilijaribu kumhoji mama, lakini alikuwa amechoka. Hakuweza kuzungumza. Maombolezo ya baba yalikuwa yanamlemea na hakuwa na nguvu ya kuzungumza juu ya ugomvi wa urithi. Alikuwa amechoka na alitaka tu amani. Niliendelea na utafiti wangu. Nilikwenda kwa daktari wa baba. Daktari aliniambia kuwa alipokuwa akimwangalia baba siku za mwisho, aligundua kuwa baba alikuwa na mshtuko wa moyo. Mshtuko wa moyo uliweza kutokana na ugomvi wa urithi, au labda Alikuwa amejua kuwa Musa alikuwa amemdhulumu Yakobo. Majibu yalikuwa magumu. Niliwaza, Musa ni mjanja na mimi ni mkweli. Sitaki ugomvi, lakini sitaki kuona Yakobo akidhulumiwa. Niliamua kufuata njia ya sheria. Nilikuja na hati za mashamba ya Yakobo na nilienda kwa wakili. Wakili aliniambia kuwa kesi hii ilikuwa ngumu. Hati za Musa zilikuwa zimetengenezwa kwa makini na ingawa zilikuwa bandia, zilionekana kuwa halali. Nilihitaji ushahidi zaidi. Nilijua kuwa siri ya ushahidi huu ilikuwa mikononi mwa Musa. Nilijua kuwa Musa alikuwa anapenda kunywa pombe, na ndiyo maana nilikwenda kwenye baa aliyopenda kwenda na nikamtegea. Nilimwambia, Musa, tunahitaji kuongea juu ya urithi wa baba. Yakobo ni mdogo na hatuna haja ya kumdhulumu. Tunaweza kutoa shamba lake na kumsaidia. Musa alikunywa pombe nyingi na kwa ulevi alianza kueleza ukweli. Aliniambia kuwa alichukia kuwa mimi ndiye mtoto wa kwanza na alihisi kuwa hakutendewa sawa. Aliniambia kuwa alihisi kuwa alikuwa na uwezo zaidi kuliko mimi na alitaka kunionyesha kuwa alikuwa na nguvu zaidi. Aliniambia kuwa alikuwa ameshindwa kudhibiti hasira zake na ndiyo maana alifanya hivyo. Aliniambia kuwa hati zake zilikuwa bandia na alikuwa amezitengeneza kwa msaada wa marafiki zake. Aliniambia kuwa alikuwa tayari kuishi na hatia yake. Nilimrekodi kila kitu alichokisema. Sasa nilikuwa na ushahidi. Nilikwenda kwa wakili na wakili aliniambia kuwa ushahidi huu ulikuwa mzuri lakini hautoshi. Nilihitaji ushahidi wa mwandiko wa baba na ushahidi wa mtu aliyeshuhudia ugomvi. Niliwaza juu ya hili na nikaona kuwa siri ya ugomvi huu ilikuwa mikononi mwa Sara. Sara alikuwa mkimya lakini macho yake yalikuwa yamejaa uchungu. Niliamini alikuwa anajua ukweli. Nilienda kwa Sara na nilimwambia ukweli. Nilimwambia Sara, ninajua Musa amemdhulumu Yakobo. Nina ushahidi lakini hautoshi. Ninahitaji ushahidi wako. Ninahitaji ujue kuwa kama hatutafanya hivi, familia yetu itaharibika kabisa. Tunahitaji kutoa ukweli. Sara alishusha macho na alianza kulia. Aliniambia, Isaka, nimekuwa nikificha ukweli huu kwa sababu ya hofu. Niliogopa. Sikutaka ugomvi, lakini sasa nimechoka. Nimechoka na ugomvi huu, nimechoka na giza la usaliti. Mimi niko upande wako. Sara alinieleza kuwa baba alijua kuhusu hati bandia za Musa. Aliniambia kuwa baba alikuwa na mpango wa kumrudishia Yakobo shamba lake, lakini alikufa kabla ya kufanya hivyo. Aliniambia kuwa baba alikuwa na hati ya siri ambayo ilikuwa imefichwa kwenye chumba chake cha siri, hati iliyokuwa na ushahidi wa kweli. Nilijua kuwa siri hii inaweza kuleta amani kwa familia yetu au inaweza kusababisha maangamizo. Niliamua kutafuta hati hiyo, lakini niliogopa. Niliogopa kuwa Musa angejua na angejaribu kuniua. Niliogopa, lakini sikuwa na njia nyingine. Giza la usaliti na ugomvi lilitanda katika mtaa wetu na nilijua kuwa nilikuwa peke yangu. Simulizi ya familia yetu ilikuwa inakaribia tamati na nilihisi uzito wa jukumu hilo. Niliamini kwamba ukweli ulikuwa mfunguo wa amani na kwamba kama nisingeufichua, familia yetu ingeangamia. Niliamua kuanza utafiti msiri niliopewa na Sara.
Siku iliyofuata nilienda kwenye nyumba ya baba. Tangu kifo chake, nyumba ilikuwa imejawa na ukimya na kulikuwa na harufu ya huzuni na maombolezo. Nilijua kuwa Musa alikuwa akifuatilia kila hatua yangu na ndio maana nilifanya hili kwa siri. Nilijifanya kuwa nilikuja kutafuta baadhi ya vitu vyangu, lakini nilikuwa nikitafuta chumba cha siri ambacho Sara aliniambia. Nilipata chumba hicho. Ilikuwa ni chumba cha kuhifadhi vitabu, na miongoni mwa vitabu vilivyokuwa vimepangwa kulikuwa na chumba kilichokuwa kimefichwa. Nilijua kuwa hiki ndicho chumba cha siri. Nilijaribu kufungua, lakini kilikuwa kimefungwa kwa kufuli ngumu. Niliangalia kote kwa ajili ya ufunguo na nikaona ufunguo uliofichwa kwenye sanduku la vitabu. Nilifungua na nikafungua mlango wa siri. Ndani ya chumba hicho kulikuwa na sanduku dogo la chuma. Niligundua kuwa sanduku hili lilikuwa na hati za urithi wa kweli. Hati zilikuwa na mwandiko wa baba na zilionyesha kwamba alikuwa amegawanya mali zake kwa njia ya haki. Hati ya siri ilikuwa na maelezo ya kina ya kila shamba na ilionyesha kuwa shamba la mpunga la Yakobo lilikuwa lake. Hati hiyo pia ilielezea kwamba Musa hakuwa na haki ya kumiliki shamba hilo. Nilihisi moyo wangu ukipiga kwa nguvu. Sikuwahi kujua kwamba baba alikuwa ameficha ukweli huu. Niligundua kwamba alijua matendo ya Musa, lakini alishindwa kumwambia kwa sababu ya hofu ya ugomvi. Sasa niliamini kwamba nilihitaji kufanya hivi. Nilihitaji kufichua ukweli huu. Niliamua kuwakusanya ndugu zangu wote, Musa, Yakobo na Sara.
Niliwakusanya kwenye chumba cha baba na niliwaonyesha hati ya siri. Musa alishtuka, hakufurahi, hakuamini. Alijaribu kunichukulia hati hizo, lakini nilimzuia. Niliwaambia ndugu zangu, ndugu zangu, sasa mnaweza kuona ukweli. Baba hakutaka ugomvi kati yetu. Alitaka tuwe pamoja na tuishi kwa amani. Hizi ndio hati za kweli. Yakobo alitabasamu na machozi ya furaha yalianza kutoka. Alimshukuru baba na alifurahi kwamba haki imetendeka. Musa alikaa kimya, hakuweza kuzungumza, hakuweza kuamini kwamba nilikuwa nimegundua ukweli. Giza la usaliti na ugomvi lilianza kufifia polepole na hatimaye Musa aligundua makosa yake. Aliomba msamaha kwa kitendo cha kuleta mpasuko katika familia, kisha kila mtu akabaki na shamba lake. Hadithi hii inatufundisha mali zinaweza kuwa sababu kuu ya kuvunjia kwa familia, hivyo kila mtu anapaswa kuridhika na kile alichokipata ili kuzidisha amani na umoja hata wazazi wetu wanapotangulia mbele za haki.